Mahizbi hapa Morogoro mjini wa The Islamic Foundation. Mwanzo kabisa taasisi yao inaanzishwa na redio yao imeanzishwa, walikuwa wanachapa sana bid'a sana sana, tunaelewana. Lakini ikaenda mwanzo walikuwa wanaweka Qur'ani, baadaye ikaanza kuweka mawaidha, wanachapa bid'a, wanapinga na kadha wa kadha. Ikaenda waliwapiga mpaka wale kina Muhammad nani Muhammad Idi, walikuwa wanawachapa sana, tunaelewana. Hata kina Kishki walikuwa wanakuja pale wanachapa maulidi na kadha, mambo yote wanapinga. Ikaenda baada ya kuona sasa taasisi inaongezeka, inahitaji mshaharaka, unahitaji kuchangia, changia redio yetu, changia TV yetu, changia kadha. Unaposema changia changia changia, mwisho unafumba mdomo, unameza pini, unameza pini. Kuna watu wachangiaji wana pesa nzuri, wakichangia huwezi ukawachapa kwenye redio yao, tunaelewana. Kwa wakaanza kubadilika hapo, wakaanza kubadilika hapo, mapote yote yakaanza kukaa chini yao. Sasa hivi hawaeleweki wana rangi gani, kijani, zambarau, nyekundu, rangi ya kijani, rangi ya kijivu, hawaeleweki. Wawasifia matablighi. Kakake Kishki wa Abdul Qadir asema matablighi bana wanawasingizia bana, yale wanayosema kwamba kaburi la Muhammad Ilyas al-Kandahlawi liko msikitini na kadha wa kadha, wanawasingizia. Mimi nimemuuliza tablighi, ameniambia si kweli. Abdul Qadir anasema hivyo. Yaani anaacha maneno ya maulama kina Ibn Baz, kina Ibn Uthaymeen, kina Albani, eti nimemuuliza tablighi kaniambia si kweli. Mambo gani haya? Hao kina Kishki, hao kina Kishki. Yaani sawa na mwizi umwambie wewe umeiba. Sijaiba. Wanakuambia fulani ni mwizi unavyomuona. Ah, nyie mnamsingizia, wacha nimuulize. Eti wewe mwizi. Kuna kitu hapo. Kwa hayo anayasema redioni. Tunaelewana? Hiyo redio ya kufyatua. Eti ni kipindi cha fatwa, sio fatwa, ni cha kufyatua. Huo ndio hizbia.
Huo ndio uhizbia.
Kwa wakaenda vurugu zote sasa hivi zimejaa mle. Mwanzo walikuwa hawaweki wanawake, sasa hivi wanawake vurugu. Nyimbo sasa hivi kina Jafari Mponda sio kina nani, vurugu. Anashidi za Kiislamu uongo, kadhabun, afakun, si kweli. Hakuna anashidi za Kiislamu, ni anashidi za kikhawarij na za kisufi. Asili ya anashidi ni masufi, na kwa sasa ni nembo kubwa ya mahizbi na makhawarij kama wanavyosema ahlul ilm wa zama za leo. Lakini wanaimba, wanatumbuiza, wanaremba sauti, zinavutwa, zinafanya hivi, inarushwa tu, wanasema nitumie sauti ya Jafari Mponda, mambo yako hivyo. Tunaelewana ndugu? Kwa watu wote wako sawa kwa sasa. Mmenielewa? Maigizo yale ni uongo, kadhabun, Maigizo hayafai katika sheria ya Uislamu.
Ni uongo, kadhabun.
Dawa haifanyiki kwa maigizo, hata kama mtu ataigiza kama vile wanafanya Uislamu vile, waigize sijui uchawi, sijui kakata damu imefanyaje, sijui imefanyaje, au waigize kwa maneno yale, Bwana Jafari yeye naona msikiti unaenda unarudi, unaenda unarudi, uongo. Maigizo yale, hasa maigizo yale ya kina nani hao waigizaji kina nani kwenye TV hao? Kina Mkojani. Hamna tofauti kati ya maigizo ya Mkojani na Jafari Mponda. Tena Mkojani anaweza kawa nafuu kwa sababu unajua ile ni batili, na maigizo ya kina Jafari Mponda ni mabaya zaidi kwa sababu unaona kama ni dini. Ma anzala Allahu biha min sultan, haiko ndani ya Qur'an wala katika sunna wala kwa ufahamu wema waliotangulia. Haya ni hatari zaidi kuliko yale.
Haya ni hatari zaidi kuliko yale.
Tunaelewana ndugu zangu? Hasa utamkuta mtu dai yuko huko kichochoroni, ana wale Islamic bwana, wale ni watu wa sunna, watu wa sunna wale, wapi wapi wapi, na mambo mfano hayo. Kwa miongoni mwa alama zao ni hizo, mapote yote wanayakumbatia, wanakubaliana nayo na wanaenda nayo. Kwa ni watu wa hadaa, wanapoonekana sivyo ni watu wa talbis. Nguzo yao ya tatu ni at-talbis, qalbul haqaiq. Talbis ni kugeuza uhakika, jambo liko hivi ukalifanya hivi, jambo sura yake ni nyeupe ukaifanya kuwa ni nyekundu. Ni watu wa talbis, miongoni mwa nguzo na alama za mahizbi.